Wewe kama mshabiki wa mpira, linaloendelea kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, mashabiki wa Yanga kumjia juu sana, kosa ni kujichoma mchezo wa Dodoma Jiji.
Ushamba. Ushamba. Ujue nikwambie kitu, watu wengi wa Yanga ni washamba sana. Mimi nakwambia ukweli. Atakaye panic ya panic. Kwenye mpira au kwenye kitu chochote kuna kupatia na kukosea. Sawa eh? Kuna watu wanafanya makosa zaidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto katika mpira. Tena sio hapa Tanzania, ni nje ya nchi. Lakini mpira mwisho wa siku unazidi kuendelea na watu wanacheza. Kitendo cha kumtukana mchezaji akiwa anacheza, tena kapteni ambaye miaka 4 mnaovimba yeye ndo kanyanyua kombe akiwa anaoza wa timu yenu. Ushamba. Ujue mpira wetu sasa hivi umeingiliwa na watu wa ovyo eh? Watu wa ovyo sana. Simba tumepoteza matokeo mechi karibia ngapi na wao. Tushamtukana mchezaji wetu. Ukimwona anatukana basi kapandikizwa kutoka kwao. Yaani mtu ambaye alijifanya Simba alafu anaongelea kupitia mgongo wao. Huyo ndo anatokana wachezaji wa Simba. Lakini mashabiki wa klabu ya Simba Staarabu tumepoteza bingwa miaka 4. Tulichokuwa tunahitaji watu warekebishe kasoro zilizokuwa ndani ili Simba iende kukaa vizuri. Leo kasoro zimerekebishwa, unaona kuna mtu analalamika. Si hatumtukani mchezaji ndani ya uwanja kwa sababu tunajua mchezaji na yeye ni binadamu. Kuna mchezaji mmoja labda hawa vizazi hivi hawaelewi. Alikuwa anaitwa Pierre Issa wa timu ya taifa South Africa, beki. Kajifunga zaidi ya mara ngapi timu ya taifa South Africa? Katukanwa.
Bado akaacha goli.
Waache ushamba. Mimi nawaambia yani waache ushamba. Ujue ukiingia kwenye mpira afu ukawachawa, hiyo shida sana. Penda mpira tu. Mpira si starehe kwako wewe. Simu ikishinda unafurahi wewe kwenye moyo wako. Au usiruhusu na mtu mwingine achukue furaha yako. Kwa hiyo wewe jichukulie kwamba mimi ndio timu imeshinda na furahi. Sawa eh? Lakini mashabiki wao wana mambo mengi sana ya ovyo ovyo. Mimi nisema alichokifanya wamemkosea captain. Captain Bakari Nondo ni mchezaji mzuri. Ndio maana hata timu yetu ya taifa ya Tanzania nadhani Bakari Nondo anazima pale. Sio mchezaji mdogo. Na hata wao kawapa sana mafanikio. Kufanya makosa aliyofanya Nondo sio makusudi yake. Hata yeye mwenyewe kaumia kwenye nafsi. Wao ndio walikuwa watu wa kutaka kumfariji. Lakini mimi ninachoshangaa na ushamba wao, Djigui Diarra kawafungisha goli Morogoro. Na kwa sababu ile goli kawafungisha yeye. Na kawapa dole la kati na hela wamemchangia.
Au kisa Bakari ni mbongo.
Goli la Morogoro Diarra kawafungisha na kawapa dole la kati na hela wamemchangia. Wewe wale unawaelewa wale? Wewe unawaelewa wale? Wewe na mambo ya ovyo. Wewe mtu mpaka kukupeni mdole wa kati bado umemchangia hela. Mbona Nondo wamemchangia hela? Kwa hiyo wanapovifanya vitu walivyofanya, mimi kwa upande wangu naviona sio vitu sahihi.
Inaonekana hadi wachezaji wenzake pia wameumia. Inaonekana mchezaji mmoja wa Young Africans ametoka na hadharani na kuambia mashabiki mnachofanya sicho.
Nampongeza Mudathiri haya. Amezungumza kitu kilichokuwa kwenye moyo wa wachezaji wote. Kawazungumzia wachezaji wote mpaka waliokuwa Simba. Wachezaji wanapocheza wanahitaji support ya mashabiki. Hasa mpira wa sasa hivi kuna mashabiki wanajifanya manguli. Sijui na ndo ma-influencers tu wanahitaji wenyewe. Hao ndo wanajifanya wao na ndo masinia. Kumbe wale wengi ni machawa tu. Kweli mimi nakwambia. Kwa sababu kama mtu anapenda mpira kwa nafsi yako, Nondo kafanya mambo mangapi? Yeye Nondo alitaka ile timu ifungwe pale siku ile. Yale ni makosa kibinadamu. Umeelewa? Ndio maana nikameaje watu wa Manchester wanamjua Maguire. Tena huyo Maguire sio mchezaji mdogo. Hivi Maguire na yule Bakari Nondo mkubwa nani? Maguire akajifunga.
Sababu ya Nondo
Lakini sasa leo unakuta mishabiki ya ovyo ishapewa 200,000 na viongozi kwa sababu inaomba hela kwa viongozi, basi wao ndio wajifanya to wao roho inawauma. Hii wewe inakuuma wapi? Nyinyi wenyewe mbona mashabiki hamna hela kuingia uwanjani na mnalipiwa tiketi? Kwa sababu wale mashabiki wengi wanalipiwa lipiwa.
hakuna kazi anajishughulisha.
Wanalipiwa lipiwa. Na ndio maana wanaongea ovyo. Hakuna kitu kibaya kama kutoa hela yako ukaangalia starehe. Hautaki kwenye hiyo starehe mtu yote akuletee vitu vya kijinga. Lakini ukilipiwa unaweza kuchukua pombe ukamwaga. Unaweza ukampiga mtu kibao ukajifanya wewe mwamba. Lakini ukilipa mwenyewe hela huwezi kumwaga pombe ulionunua.
Hii ni mashabiki wa Simba ama Yanga?
Wa Yanga tu utaona Simba na mambo hayo bwana. Simba na mambo hayo bwana.
Hakuna Simba wanaopokea.
Hakuna. Ukiona hivyo huyo chawa akapandikizwa kwetu.
Ndio kama akina Michomeko, si Michomeko, si akina nani. Lakini Simba mwenye akili azofanya vile.
Kwa hiyo kila mchomo unapewa kule Young Africans.
Yaani wale wote wanaenda kuwakuta kule. Lakini kule Simba, watu wa Simba waungwana sana. Ndio maana unakuta hata Simba anapopiga football, washabiki wenye furaha na raha kwenye ukanda huu wa CECAFA ni mashabiki wa timu moja tu wa Simba. Sisi kwenye mpira yote atakayeingia tunaenda kucheza naye. Lakini malengo ya msimu huu kucheza na Yanga dabi 5. Tumecheza dabi 3, zimebaki 2. Kwenye dabi 3 moja kawabeba mwamuzi, kakataa goli letu halali. Dabi moja ya kombe uwanjani tumechukua kombe, ya moja ya ligi wamechoma wao 2-2. Kwa hiyo bado tuna dabi zingine 2 tunazowadai ili zitimie 5.
Shabani, kwema kabisa.
Kwema, tunashukuru kabisa, buheri wa afya, tuko vizuri barabara kabisa bila shida yoyote, kwa sababu hauwezi kukosa amani wakati umempiga TRA goli 4. Unakosaje amani?
Au umepigaje pigaje?
Au si mpira umechezwa mpira, kila mtu kafurahi.
Kama walipotiana vile TRA kama siku yao ilikuwa nzuri jana.
Tumecheza mpira. Nichukue nafasi hii kumpongeza mwalimu Steve Barker, amebadilisha sana kikosi chetu. Wachezaji wetu wamekuwa tofauti, wanajituma, wanapambana vizuri na wanajua maana ya logo ya klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo kwa upande fulani tunashukuru tumepata matokeo na tumeenda hatua inayofuata. Hatujaangalia magoli, tumeangalia kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Hiko ndio kilikuwa cha muhimu. Hata tungeshinda goli moja lile lile la kwanza ambao la mwamba wa Lusaka lingetupeleka hatua inayofuata. Kwa hiyo yale mengine aliyofuata yote ni mbwembwe. Kwa hiyo sisi tumefurahi kwa kupata matokeo mechi yetu ya jana na kujijengea mazingira mazuri ya kucheza hatua ya nusu finali.
Nusu fainali mnacheza na Coastal Union, lakini watani zenu wao na Azam. Je, unaiona tena dabi ama kuna mtu atajivunja?
Sisi kwenye mpira yote atakayeingia tunaenda kucheza naye. Lakini malengo ya msimu huu kucheza na Yanga dabi 5. Tumecheza dabi 3, zimebaki 2. Kwenye dabi 3 moja kawabeba mwamuzi, kakataa goli letu halali. Dabi moja ya kombe uwanjani tumechukua kombe, ya moja ya ligi wamechoma wao 2-2. Kwa hiyo bado tuna dabi zingine 2 tunazowadai ili zitimie 5. Baada ya hapo tuende kuangalia mazingira ya msimu ujao, lakini kwa safari hii bado tunasubiri na wao dabi 2 zaidi. Tunaomba tucheze fainali na wao, hata kama atakaingia mwingine yoyote, lakini sisi tunataka tucheze na wao.
Mnamtaka.
Baada ya hapo najua kuna ngao ya jamii tutacheza tena.
Mnamtaka.
Yaani vizuri tena bila hata pressure. Na tunaongea tukiwa tuko serious kabisa. Tunataka tuone mpira ukichezwa. Tunataka tuone.
Hata kama mara 10.
Tunahitaji dabi 5. Tushacheza 3. Tumewaadhibu dabi 2. Dabi moja refa kati ya mfukoni. Moja wamechomoa wao wakashangilia sare. Bado tunahitaji dabi 2 zingine ili zitimie 5. Baadaye tutengeneze msimu ujao tujue na hiyo yenyewe tutasema dabi ngapi tunataka kucheza na wao.
Na wenyewe lakini wanasema wao na wenyewe wanawatamani nyewe kwenye CRDB.
Basi inshallah ni jambo la kheri. Unapoenda sehemu kuposa, bi harusi akisema nakutaka ni jambo la kheri. Kwa hiyo wao bi harusi, sisi tunasema jambo la kheri. Kama wanatutaka sisi wanaume tunakuja kuposa, basi jambo la kheri.
Kwa wanaume.
Jambo la kwani ngoja, kwani adhabu alizozipata mechi ile unafikiri ndogo? Inalochomoa yeye mpaka anaenda kwenye jumba la watu.
Adhabu gani?
Ukiona hivyo mtu anaenda kwenye jumba la watu kapagawa wewe. Ukiingia na mtu ndani ukimwona katoka na upande wa kanga ujue shughuli ishakuwa ngumu kwa ndani.
Kwa hiyo lazima waogope, waanze kutahadhari.
Sisi bado tuna dabi 2 msimu huu na wao. Kwenye federation tuna siku hiyo tutakuwa nyuma ya nyuma mwiko. Yaani sisi tutawaunga mkono wao, tutawashangilia wamfunge Azam kilazima kwa hali yoyote ile.
Yaani asikimbie.
Yaani sisi tunataka wao wamfunge Azam.
Bwana, tukihama hapa kwenye mchezo wa jana na wadabi, tugusia hapa kwa tukio ambalo linaendelea, wewe kama mshabiki wa mpira, linaloendelea kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, mashabiki wa Yanga kumjia juu sana, kosa ni kujichoma mchezo wa Dodoma Jiji.
Ushamba.